I also want to request the media
Nataka pia niviombe vyombo vya habari kuripoti kwa uwajibikaji.
reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem
Kuripoti mkisherehekea, kuunga mkono vurugu, uharibifu wa mali, machafuko na hata ghasia, huko ni kuripoti kwa kutowajibika.
is irresponsible. And if the country goes the wrong direction,
Na kama nchi ikienda pabaya, kutakuwa hakuna cha kuripoti na hamtakuwa na sehemu ya kuripoti.
there will be nothing to report and there will be nowhere to report from.
Kwa hiyo wote tunapaswa kuwa wawajibikaji.
So we must all
Yo wadau, ni aje? Bidandela hapa. Ukiangalia mimi nishafika airport, hapa nyuma niko airport. Nimebeba hadi passport, but nimepata ni kama ndege imeenda. Sijui kama ndege za USA zilitoka saa ngapi. Anyway guys, there's a peace and calmness hapa hivi. Polisi wamejaa hapa hivi. Ukiangalia hakuna hata watu, watu wamejaa pale mbele. Nimeona pia hapa watu wa Aviator wamejaa hapa nje. Pale kumejaa watu wa Aviator. Wanataka kuja kutoka kwenda na ndege. Twende tu mbele, twende mbele tu. Twende mbele.
Hey guys, mambo vipi? This is the sad state of our Nairobi town, the city of Kenya. Imagine on a Tuesday, a working day. This is how it looks. It's almost empty, very sad. And all you can see and hear are the bikes. Yeah, most of the riders are in town as to compare to the passengers that they're looking for. People are scared. Nasikia vile watu wanajitawala leo na mapikipiki mahonda. People are scared. Most of the shops have been closed. A few hotels are open. And the tension is real. You can imagine vile kuko. Mnakuanga job tao? Leo kuko kunoma. Eh? So the tension is real. Now, of course, every other day ukisikia maandamano, you don't want to come to town. It's sad. Lakini kuna wale bado wanang'ang'ana hustler kama hawa wetu, wanauza chai yao na mandazi yao. Yes, it's very sad. It will get to a point sisi wanabiashara itabidi sisi wenyewe tuseme hii maandamano sasa imezidi. Imezidi. All these shops have been closed today. Yeah. At least jirani yangu Paulina George amefungua, Bakers wamefungua, my shop iko pale imefungwa. I had to let my team go home. Yes, most of these restaurants are closed. Yes, but magari ziko tao, kuna wale wamekuja kufanya deals zao hapa na pale. It's quite a gloomy kind of day, yeah. Imagine this going on for some months. Itafika wapi? Where are we going to get the rent from? Look at all these shops. Hizi shops zote. Hizi ni salon. Hiyo ni duka ya manguo, hiyo ni salon, hiyo ni hoteli imefunga. Yes, sasa na hizi kazi ziko na watu wameandikwa, si ndio? Sasa hebu niambieni, tuendelee hivi miezi zingine kadhaa, kutakuwa aje? Parking boys are hungry. They don't have cars to park wakule so moja, so mbili, hakuna. Ni kunoma. But let's hope for the best. Let's hope for the best. Because na feeling hizi protest kuna mahali imefika. It's not about Gen Zs anymore.
It feels like a tactic to make people feel the economy crunching, and then it's going to be people against people who are going to be on the streets like, we do not want the protests anymore because we're suffering, we're losing out. That's how I feel. I don't know. Yeah, hizi zote zimefunga. Dental clinic imefunga, opticals hapa Baus wamefunga. Hawa ni majirani wangu. Big Square wamefungua, roho juu kama mimi. Lakini mimi nafungua na kaa ndani. I'm preparing some orders, then I can go home a bit later. I do a bit of live, yeah, definitely. Ni connect na watu wangu. This is the only time you can connect bila interruption ya wase wengi. So the state of our town iko hivi mnavyoiona. Mtu ako tao akuja nibuyie lunch hapo hivi Big Square. Big Square imefungua. Naona Big Square imefungua. Mtu ako tao anajisikia kuni surprise, akuja ninunulie lunch hapa Big Square kuna food tamu sana halal, yeah? So kumetulia. Ile ni City Hall iko pale juu, ndio hiyo Standard Street. Mwindi Mbingu ndio hii. My friend's shop is closed today, Laces and Heels. Chicken Inn wamefungua, by the way. Chicken Inn wamefunga. Wameogopa kukuja kukuliwa makuku. Chicken Inn kwanza wameweka ni kama wamehama. Sasa inabidi siku hizi kuweka makaratasi kwa duka, display yako isionekane. Jiani ndio wamefunga, pizza wamefunga. Pizza Creamy Inn wamefunga leo. Wameogopa hizi machakula zao zikuje zikuliwe. Ndio watu wakiandamana wanaamua tu kuharibu. Ni kunoma, it's this bad. But for how long? Taxis ziko town, by the way, Uber ziko leo, unaweza kuja upaka gari yako. But wa Kenya tunaogopa protests, tunaogopa kuibiwa, vandalism, hooliganism. Those are the things we are scared of most, eh? So this side of town iko sawa, but Moi Avenue huko kidogo naona Moi Avenue kuna gari pale, kuna ambulance, matatu ziko. Just hoping for the best, yeah. By the way, boda ni mob, boda ni mob sana, boda ni mob, boda ni mob sana leo. Anyway, guys, I'm hoping you're safe wherever you are. Let's remember Kenya. Let's do this to make sure we don't fail as much as we want to do this to save the country. We might be doing it the wrong way, but we need to be aware of what is happening. Otherwise, maze kitakuja kuturamba right in front of our face. Sasa leo hata tear gas sijaisikia, hakuna kabisa. Wase wenye walikuwa wanaenda JKIA sijui kama walienda. Anyway, baadaye, see ya.